Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi, utenguzi na uhamisho wa viongozi mbalimbali kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka. Viongozi hao ni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Jerry William Silaa ameteuliwa kuwa Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Kabla ya uteuzi huu, Mheshimiwa Silaa alikuwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Anachukua nafasi ya Mheshimiwa Nape Moses Nnauye ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Mheshimiwa Deogratius John Ndejembi ameteuliwa kuwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Kabla ya uteuzi huu, Mheshimiwa Ndejembi alikuwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu. Mheshimiwa Ridhiwani Jakaya Kikwete ameteuliwa kuwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu. Kabla ya uteuzi huu, Mheshimiwa Kikwete alikuwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Balozi Mahmoud Thabiti Kombo ameteuliwa kuwa mbunge na waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Kabla ya uteuzi huu, Balozi Kombo alikuwa balozi wa Tanzania nchini Italy. Anachukua nafasi ya Mheshimiwa January Yusuf Makamba ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Mheshimiwa Cosato David Chumi ameteuliwa kuwa naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Mheshimiwa Chumi anachukua nafasi ya Balozi Mbaruku Nasoro Mbaruku ambaye atapangiwa kituo cha kazi. Mheshimiwa Deusi Clement Sangu ameteuliwa kuwa naibu waziri Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Mheshimiwa Dennis Lazaro Rondo ameteuliwa kuwa naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki anayeshughulikia masuala ya Afrika Mashariki. Mheshimiwa Rondo anachukua nafasi ya Mheshimiwa Stephen Ruhujuka Byabato ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Bwana Eliakimu Chacha Maswi ameteuliwa kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Katiba na Sheria. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Maswi alikuwa mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma PPRA. Bi Mary Gaspar Makondo ameteuliwa kuwa katibu tawala wa mkoa wa Ruvuma. Kabla ya uteuzi huu, Bi Makondo alikuwa katibu mkuu wa Wizara ya Katiba na Sheria. Bi Makondo anachukua nafasi ya Bi Rehema Sefu Ndembu Madenge ambaye amestaafu. Bwana Kiseo Yusufu Nzoa ameteuliwa kuwa katibu tawala wa mkoa wa Kilimanjaro. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Nzoa alikuwa afisa mwandamizi Ofisi ya Rais Ikulu. Bwana Musa Haji Ali ameteuliwa kuwa balozi. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Ali alikuwa afisa mwandamizi Ofisi ya Rais Ikulu. Bwana Rois Peter Bula ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Chato. Bwana Bula anachukua nafasi ya Bwana Saidi Juma Mkumba ambaye amepangiwa majukumu mengine. Bi Kemirembe Rose Rota amehamishwa kutoka wilaya ya Manyoni kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Serengeti. Dr. Vincent Biegele Mashinji amehamishwa kutoka wilaya ya Serengeti kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Manyoni. Dr. Mauridi Suleiman Madeni ameteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Serengeti. Bwana Afra Nasor Hassan amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Serengeti kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Nkasi. Bwana Hassan anachukua nafasi ya Bwana William Anyitike Mwakarambile ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Na Bwana Dennis Kwame Simba ameteuliwa kuwa mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya udhibiti wa ununuzi wa umma PPRA. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Simba alikuwa afisa mtendaji mkuu wa shirika la uvuvi Tanzania TAFICO.
Imetolewa na Sharifa Nyaga, kaimu mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu. Mambo ni moto kweli kweli. Miongoni mwa mambo ambayo yamekuwa ni mjadala mkubwa sana kwa sasa ni utenguzi wa aliyekuwa waziri wa habari mawasiliano Nape Nnauye, lakini pia ni utenguzi wa January Makamba. Vichwa vingi vya habari, lakini pia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, huu ndio umekuwa mjadala mkubwa sana kwamba Nape Nnauye sasa ametumbuliwa na wengi wakihusisha na kauli ambayo Mheshimiwa Nape Nnauye aliitoa kwa siku za hivi karibuni kuhusiana na ushindi nje ya sanduku la kura, kwamba pengine ndio chanzo ambacho kimepelekea awekwe nje ya mfumo. Una maoni gani kuhusiana na panga pangua hii ambayo imefanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Hakikisha unaweka maoni yako sehemu ya comment section. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi, utenguzi na uhamisho wa viongozi mbalimbali kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka. Viongozi hao ni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Jerry William Silaa ameteuliwa kuwa Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Kabla ya uteuzi huu, Mheshimiwa Silaa alikuwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Anachukua nafasi ya Mheshimiwa Nape Moses Nnauye ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Mheshimiwa Deogratius John Ndejembi ameteuliwa kuwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Kabla ya uteuzi huu, Mheshimiwa Ndejembi alikuwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu. Mheshimiwa Ridhiwani Jakaya Kikwete ameteuliwa kuwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu. Kabla ya uteuzi huu, Mheshimiwa Kikwete alikuwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Balozi Mahmoud Thabiti Kombo ameteuliwa kuwa mbunge na waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Kabla ya uteuzi huu, Balozi Kombo alikuwa balozi wa Tanzania nchini Italy. Anachukua nafasi ya Mheshimiwa January Yusuf Makamba ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Mheshimiwa Cosato David Chumi ameteuliwa kuwa naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Mheshimiwa Chumi anachukua nafasi ya Balozi Mbaruku Nasoro Mbaruku ambaye atapangiwa kituo cha kazi. Mheshimiwa Deusi Clement Sangu ameteuliwa kuwa naibu waziri ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Mheshimiwa Dennis Lazaro Rondo ameteuliwa kuwa naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki anayeshughulikia masuala ya Afrika Mashariki. Mheshimiwa Rondo anachukua nafasi ya Mheshimiwa Stephen Rwahujuka Byabato ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Bwana Eliakimu Chacha Maswi ameteuliwa kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Katiba na Sheria. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Maswi alikuwa mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma PPRA.